Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa kamera ya mwandishi ambaye unatazama kwa sasa. Langu jina ni Alex Mavindi. Karibu kuweza kutazama kilichojiri na kilichomulikwa na kamera yako ya mwandishi siku hii ya leo, na kama unavyojua lengo ni kuweza kukuelimisha na kuburudisha pia. Sasa siku hii ya leo katika swala zima la mahusiano, tungependa kuweza kushirikiana na wewe kuweza kujifunza jinsi gani ambavyo unaweza ukaongea na mpenzi wako. Itakuwa vizuri zaidi ukiambatana na mimi na ukanitegea sikio lako kwa ufasaha zaidi, itakuwa poa sana, ili uweze kujua ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kuongea na mpenzi wako au kuchati na mpenzi wako. Sasa tunaanza hivi, unapochati na girlfriend wako kwa staili hii, wewe sasa unamwambia oya, yeye anajibu niambie. Wewe unajibu mzima, yeye anajibu mimi mzima. Wewe je? Wewe unajibu niko poa, yeye anajibu okay. Kuna jamaa mwingine yuko online anachati na msichana huyo huyo kwa staili hii. Jamaa yeye anasema hivi, mambo vipi mrembo? Na msichana anajibu poa, mzima wewe? Umeona? Jamaa sasa anasema mi niko poa kabisa, halafu ninapopata bahati ya kuchati na wewe, hata kama nilikuwa najisikia hovyo, afya yangu huimarika ghafla. Msichana sasa anajibu kivipi yani? Umeona? Sasa jamaa naye anakuja anajibu kwamba uzuri wako tu kwangu ni dawa tosha, sio siri, Mungu kakupendelea sana rafiki yangu. Msichana anajibu da, yani rafiki yangu huishi kunifurahisha asubuhi yote hii, ushaanza kunipamba. Ujue maneno yako yatanifanya niringe wakati sistahili. Jamaa sasa anakuja kwa mbwembwe na madaa, anasema hapana, unastahili kabisa kuringa wangu. Umeona? Kweli wewe ni mzuri wala sio uongo, ila sema tu wewe hujioni. Lakini msichana naye anajibu sawa bana, asante. Jamaa anaendelea, ila wangu ujue nini, uongo mbaya, mi nakupenda, sipati picha ni furaha kiasi gani nitakuwa nayo pale utakaponifanya mwenye bahati ukaamua kunipa nafasi ya kuwa na wewe. Msichana naye anajibu hapana wangu, mi tayari nipo kwenye mahusiano, ila ukweli ni kwamba huwa najisikia faraja sana pale ninapochati na wewe. Jamaa anaendelea kumwaga sera zake, unastahili kuwa na furaha malaika wangu. Kwa sasa wacha nikutakie siku njema, nataka nifanye kazi moja hivi alafu nitakushtua baadaye. Msichana yeye anamalizia kwa kusema asante sweetie, nitakumisi muda ambao hautakuwepo hewani, so usikawie kurudi online, sawa? Umeona? Sasa unaweza kusema huyu mwanamke ni cheap, analainishwa kwa maneno tu, lakini ukweli ni kwamba wanawake kwa ujumla wapo hivyo. Siku zote wanapenda kusikia maneno matamu kutoka kwa wapenzi wao, lakini wakati mwingine unaweza kujikuta una pesa na ni mtaalamu wa kuhonga, lakini bado mpenzi wako akakuchukuliwa na jamaa asiyekuwa na pesa, kisa maneno laini laini tu ambayo yeye anayatoa kwa mpenzi wako. Sasa hivyo basi, epuka kuzungumza au kuchati na mpenzi wako kana kwamba unachati na mshikaji au kijiweni. Sasa huyo ni mwanamke, unapaswa kumbembeleza, la sivyo atachukuliwa na wanaojua kunyenyekea. So unajua bwana, ukishindwa kufanya hiki kuna wenzio ambao wanaweza. Sasa ni vizuri zaidi ukambembeleza, ukampa maneno ambayo ni mazuri, ili hata yeye mwenyewe ajisikie kwamba yes, nina mtu. Lakini mwisho naomba nikwambie moja katika ya mistake kubwa ambazo hupaswi kufanya katika mahusiano ni kuacha mwanya mshikaji mwingine akachukua nafasi ya kumfurahisha mpenzi wako. Nadhani umenielewa. Bila kutakia siku njema, mimi ningependa kukukumbusha tu kwamba ukiwa na mpenzi wako jaribu kuongea maneno mazuri, lakini pia jaribu kutafuta njia za yeye kuweza kufurahi na kuwa na furaha muda wote. Unajua akiwa na furaha na akikuona kwamba wewe ni mtu fulani kwake, itampelekea yeye kuzidi kukupenda zaidi. Lakini pia usiweke mwanya wowote wa mtu mwingine kuweza kuja na kuweza kuliiba au kuliteka penzi lako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa na maneno mazuri ya kuweza kuongea naye, lakini pia fanya vile vitu ambavyo yeye atafurahi na kuenjoy, hata akiwa labda anafanya kazi au yuko shuleni au wapi, anakuwa anakukumbuka. Sina la ziada. Naitwa Alex Mavindi, ndo ambaye nimekuletea vitu vizuri na adhimu ambavyo naitumai vitakuwa vimekuelimisha, lakini pia umeelewa kitu gani ambacho unapaswa kukifanya wewe kama mpenzi au ukiwa na mpenzi wako, aidha ni wa kike au wa kiume, unapaswa kukifanya kwake. Lengo ni kuweza kukuimarisha au kukuelewesha jinsi gani ya kuimarisha upendo wako kwake na jinsi gani ambavyo mtafanya penzi lenu liweze kudumu na kuweza kuendelea zaidi. Sasa nimetakie siku njema, kwa sababu lengo ni kuweza kuelimisha na kuweza kuelewesha. Sasa siku na wakati mwingine tukutane kwa ajili ya haya haya, lengo tuweze kueleweshana na kuweza kuelimishana. Nikutakie siku njema.